Kyimbila mkimwombea atarudi, na mimi naamini atarudi.
Aliyekuwa Mbunge wa Jimbo la Rungwe mkoani Mbeya, Mheshimiwa Saul H. Amon amerutubisha mfuko wa changizo la ununuzi wa vyombo vya uinjilishaji katika Kanisa la Moravian lililopo Kyimbila Tukuyu mkoani hapa. Mheshimiwa SH Amon amewakilishwa na Ndugu Lusekelo Kajigili ambaye amekabidhi kiasi cha shilingi milioni 1 mbele ya waaminio katika kanisa hili, na hapa anasema:
Mimi kwa majina naitwa Lusekelo Kajigili, natokea usharika wa Mahenge pale Kiwira, lakini niko hapa kwa lengo la kumwakilisha Mheshimiwa Saul Henry Amon Mwakafunga, mbunge mstaafu wa jimbo la Rungwe. Alipokea barua ya mwaliko kwa ajili ya changizo la ununuzi wa vyombo, na kama alivyokwisha sema baba mchungaji, watu hawa kuwapata ni kazi ngumu, lakini ashukuriwe Mungu, baada ya kuipata ile barua akaona naye aweze kushiriki kwa kichache. Ndugu zangu, awali ya yote, baba mchungaji, wazee wa kanisa na waumini kwa ujumla, Mheshimiwa Saul Amon anawasalimia sana na anawapa pole kwa kazi ya Bwana. Manake kuifanya kazi ya Mungu sio jambo dogo. Japokuwa Mungu utaweza kukuta amegawa vipawa mbalimbali, wengine wako huku, wengine wako huku. Ila anawasalimia sana na anawatia moyo kwa kazi hii mnayoendelea nayo, na mzidi kumuombea. Lakini jambo la pili, nilipokuwa nimekaa pale, kuna mtu akawa amenitumia message, anasema vipi huyu mheshimiwa 2025 atarudi? Mimi nikasema wanakimbila mkimwombea atarudi, na mimi naamini atarudi. Basi baada ya kusema hayo, nitoe salamu zangu alizoniagiza nije nikabidhi hapa. Yeye pamoja na familia yake wameniagiza nije nikabidhi kiasi cha shilingi milioni 1. Asante, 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 asante. Basi ndugu zangu, mimi nisiwe na maneno mengi ya kuongea. Ashukuriwe Mungu aliyetupa nafasi ya kukutana leo. Karibuni sana Kiwira, karibuni usharika wa Mahenge, na mimi nitafikisha salamu kwa mheshimiwa mbunge mstaafu kwamba wanakimbila wametupokea. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Langu jina Gordon Kalulunga wa runinga ya Nyikani TV, Mbeya.